UWT wanafanya baraza lao la kawaida, kwa tumekuja kufungua baraza, lakini pia tumekuja kama chama, tumekuja kuwaunga mkono. Tumezungumza mengi kwenye baraza, lakini kubwa ni kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tumewaelekeza kina mama wajipange vizuri kwa ajili ya uchaguzi, waongeze idadi ya wanachama, lakini wafanye kazi, sababu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wetu anafanya mambo mengi na makubwa. Na kwa kweli umoja wa kina mama wana haki ya kuyatambua na kuyasemea yote yaliyofanywa na rais wetu. Kuna miradi mingi Dar es Salaam ipo, hususan wilaya yetu ya Kinondoni, mingi, ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, miundombinu ya barabara na vitu vingi vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi la Kinondoni tunampongeza sana rais wetu, amefanya kazi kubwa sana. Na kwa kweli Kinondoni kupitia UWT tuna msemo wetu, sisi tunakwenda na Samia mpaka 2030. Yaani kwetu sisi hatutambui rais mwingine zaidi ya Dr. Samia mpaka 2030. Viongozi wanawake kwa kweli ni walezi, viongozi wanawake ni waoga, viongozi wanawake ni watu wanaojali sana jamii. Kwa hiyo tumepata faida kubwa ya kuwa na rais mwanamke kwa sababu ni mtu anayetupenda wa Tanzania, na kwa kweli anafanya kazi kubwa ambayo hata wanaume lazima tukiri hawajawahi kufanya. Rais wetu ni mpenda maendeleo mkubwa, na kwa ulezi wake kiukweli ametulea vizuri sana Watanzania. Lakini kama kiongozi wa chama kwenye wilaya lazima nisisitize, katika watu 10 anaweza akatokea mtu mmoja akawa mkorofi, haimaanishi ni taasisi. Kwa hiyo tunahimizana ili tuendelee kujenga nidhamu na heshima. Sisi chama chetu ni chama kikubwa, kikongwe Afrika. Kwa hiyo lazima kionekane kweli chama hiki kina watu ambao wanastahili kuongoza chama hiki kwa ukongwe wake.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana nchini, ametekeleza miradi vya kutosha, ameleta mashule, ameleta dispensary, ameleta miundombinu ya barabara. Kwa kweli anaridhisha. Ni rais jasiri na anatutia moyo wanawake, kwa sababu mkiwa na rais, mkiwa na baba jasiri au mama jasiri na watoto, mnarithi ujasiri wa baba. Kwa hiyo tuko hapa kwanza kumuunga mkono mama yetu kwa kazi kubwa anayoifanya na kusema kwamba sisi tuko na Mama Samia Suluhu Hassan 25 mpaka 30. Hatuna rais mwingine. Dira ya kwanza ni kushinda. Dira ya kwanza kabisa ni kushinda. Kushinda 2024, 2025. Hiyo ndio dira ya kwanza. Wana UWT wa Kinondoni, wito wetu sisi tunasema 2024 CCM lazima ishike hatamu. 2025 CCM lazima ishike hatamu. Akina mama hatulali, hatukai, hatutulii mpaka ushindi tumeupata. Na hiyo ndio itakuwa zawadi ya huyu mama ambaye sasa hivi anatuongoza kama rais wa nchi.
Wanawake wapo kwa ajili ya kufanya kazi za UWT. Unajua sisi UWT tunatakiwa kuangalia kuwasaidia kina mama, kuwasaidia vijana, kuwasaidia watoto. Sisi ndio walezi wa familia. Kwa hiyo humu ndani ya UWT tunapokutana kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Na unakuta watu wengi wanavutiwa kujiunga na UWT kwa sababu wameona nini mnachokifanya kwa ajili ya kusaidia jamii kwa ujumla, kujiinua kiuchumi, mambo ya mikopo kama mlivyosikia kwenye taarifa yangu niliyoisoma. Tumehangaika kuangalia kusaidia wanamama kujiunga kwenye vikundi, kupata mikopo isiyokuwa na riba, na bado tunafuatilia, na baadaye tutakuwa na presentation za CRDB kwa sababu na wao wamekuja na mikopo isiyokuwa na riba ili kina mama waweze kujiinua kiuchumi na waweze kuangalia familia. Kama mlivyosikia, kina mama ndo waangalizi wa familia. Kina baba wengi hamwangalii familia kwa sasa, mko bize na mambo mengine. Familia, watoto wote wanamtegemea mama, hata baba mwenyewe anamtegemea mama. Kwa hiyo lazima tumsaidie mama kujiinua kiuchumi, na hili tukilifanya, kina mama wengi wanavutika na wanaingia UWT, wanafanya kazi za UWT, wanahamasisha wengine, na kama pia mlivyosikia kwenye taarifa, tunatembelea mashule, wengine wakiona vile tunavyokwenda wanajiunga na UWT, na wao wanataka watoe msaada kwa wanafunzi, kwa sababu kuna wanawake wenye vipaji, wenye elimu, wenye vitu vingi tu vya kusaidia jamii, lakini wanashindwa wapite wapi. Lakini through UWT na wakiona vile vitu ambavyo sisi tunavifanya, kwa hiyo na wao wanakuja UWT ili waweze kusaidia jamii, si kwamba wote wanaingia katika kutafuta uongozi.
Na pengine ukiacha masuala ya mikopo, kuna miradi yoyote ambayo mmeibuni kwa ajili ya kuikwamua wanawake kiuchumi?
Hilo si kweli. Kwa kweli sisi UWT kama tulivyosema kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, mimi naingia mwaka jana ilikuwa na viwanja vitatu, lakini mpaka sasa hivi na raha kwamba tumeweza kufanikisha kuongeza viwanja vingine 6, tuna viwanja 9. Na katika hivyo viwanja tunashughulikia kupata hati miliki. Kiwanja kimoja tu ndio chenye hati miliki, kimoja kina ofa na vingine ndio hivyo tunashughulikia. Tumekuja na mradi wa kujenga jengo la kitega uchumi ambalo kwenye kiwanja chetu chenye hati Kambangwa Mwananyamala. Kile kiwanja tunalojenga lile jengo chini gorofa 2 zitakuwa za frame kwa ajili ya biashara, lakini gorofa zingine zinazofuatia pale kama 6, kwa sababu underground itakuwa ni parking. First floor na second itakuwa ni kwa ajili ya hizo biashara. Inayofuatia mpaka gorofa 9 kutakuwa na apartments ili tuweze kupangisha watu wenye minimum, yani maisha ya kawaida, waweze kupata mahala pa kuishi. Lakini pia tuna kiwanja kingine Kinondoni na chenyewe tunategemea kufanya mradi kama huo. Lakini tuna kiwanja kiko Msasani na chenyewe tunategemea tuweke kitega uchumi kwa ajili ya biashara. Kiko sehemu nzuri, very potential area, kiko Kimweli. Tunategemea viwanja vingine tulivyonavyo Bunju. Vile viwanja vya Bunju tunataka tujenge hostel panapo majaliwa, kwa sababu vyuo viko kule Bunju, wanafunzi wanahangaika wana pa kukaa. Ili tuwasaidie waweze kupanga kwenye UWT, tutajipatia na sisi kipato, na kwa sababu bei itakuwa ya kawaida tutajiingizia. Lakini pia kama mlivyosikia, tunataka tujenge, tutengeneze kiwanda kidogo ili wanawake hawa tunaohamasisha wakapata mikopo, tukawapa ujuzi na kadhalika, waweze kupata kiwanda chao kitakachowasaidia kujiingizia kipato. Lakini pia tuna mradi wa kutengeneza chuo cha VETA. Tumeshaandika mradi wetu, kila kitu kiko tayari. Hivi vitu vingine viwili tayari tunasubiri mkoa na taifa wamalize mchakato wao, waturudishe ili sisi tuingie front kwanza kazi yetu. Ni kwamba pale tunataka tutengeneze chuo cha ufundi, tushone uniform, tuna vyerehani havina kazi, tuna kompyuta zina kazi, lakini tunataka tutengeneze kitu kama library ambayo itaitwa information center kwa mtu yeyote. Kama mwakani tuna watu wanagombea serikali za mitaa, mtu anataka kugombea lakini hajui chama kikoje, hajui nini, atakuwa anakuja pale, anaingia library, anasoma, anachimba madini, anapata, alafu ndo aende kugombea. Tunategemea tutasaidia watu wengi, na katika hilo tutakuwa tunaingiza kipato. Huwezi kwenda library bure, lazima utalipa kitu fulani. Kwa hiyo hii tunategemea zitatusaidia wanawake wa Kinondoni tuweze kujikwamua, na kwenye kata zetu tunaendelea kuomba viwanja ili kila kata ije na mradi ambao itafanya. Viwanja vingine vidogo vidogo vitatumika kujenga frame za biashara.
Asante. Umemaliza kila kitu.
Nashukuru sana.
Jina lako tena unaitwa nani?
Aziat Salim Juma,
Cheo.
katibu wa UWT wilaya ya Kinondoni.
Masuala ya sera za kazi tumekuja katika ukaguzi kuhakikisha tunazisimamia kwenye maeneo ya uwekezaji na taasisi mbalimbali, pia hata kwenye maofisi huko, yote tunahakikisha kwamba mfanyakazi haki zake zinalindwa na kuheshimiwa. La kwanza tumetaka kujua kuhusu mikataba ya kazi, mnapewa mpewi?
Mikataba tunapewa, lakini ya tofauti tofauti, ni kweli.
Nimeambiwa hapa mnapewa aina tofauti tofauti, lakini nimeambiwa pia kwenye masuala ya malipo nayo yako tofauti, lakini mnafanya kazi zaidi ya masaa ambayo sheria inataka.
Ndio.
Mnaingia saa 2 mpaka saa 2 usiku, saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, na wengine wanaingia saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi.
Ndio.
Na ni agizo la Mheshimiwa Rais tuhakikishe kwenye maeneo yote ya kazi haki ya mfanyakazi inafanyaje, inaheshimika na kulindwa, kwa sababu imetokana na mikataba ya kimataifa na sheria za kimataifa ambazo sisi tumesaini, si ndio? Lakini vile vile sheria zetu za ndani ya nchi zinataka mfanyakazi afanye kazi za staha na mazingira na maeneo ya afya na usalama mahali pa kazi yazingatiwe, lakini pia michango yake apate mshahara wake kwa kadri ya muda uliokubaliana, lakini kwa mujibu wa sheria. Lakini pia michango yake iende kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa mfano NSSF, kwa sababu nyinyi ni katika sekta binafsi. Michango hiyo inaenda inalipwa kwa wakati. Kodi ya serikali pay as you earn, kama halipi mishahara au analipa kwa utaratibu gani tujue, kwa sababu kama mnapeana mshahara mkononi, hayo yote serikali inapoteza mapato. Lakini kuna fedha nyingine ambayo lazima nyinyi mnafanya kazi viwandani, kuna hatari kesho na kesho kutwa umeumia, lazima uchangiwe kwenye mfuko wa fidia kwa nani? Kwa mfanyakazi, kwa idadi ya wafanyakazi waliopo. Sasa haya hayafanyiki kwenye haya maeneo, na ndio maana tumekuja kukagua na kuweza kuona. Na wakati wote wakija maafisa hapa wamekuwa na ukaidi, au mabosi wenu hao au wasimamizi wa kiwanda wafanya ukaidi, lakini nimeambiwa kiwanda hiki kinapata zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa mwezi, lakini shilingi ngapi nyinyi mnaiingiza na malipo yanafanyika? Kwa hiyo lazima yawe na uhalali na ukweli, lakini pia usawa na haki katika utaratibu wa malipo. Na ndio maana mmesema sisi tulivyokuja hapa wamewaambia wazime mashine haraka haraka afu wakawafukuza, si ndio? Ndio hivyo, si ndio mmesema hivyo? Na wengi wako nje.
Ndio hivyo hivyo. Ndio.
Ili nyinyi wachache hapa mmebaki ni kwa sababu mmerudi, walidhani kama tumeshaondoka, sio? Sasa haya lazima
Ase kulinga kwetu tu. Si tumejua kama wazito wazito tu, lakini na sisi wote tungekuwa tuko
ingekuwa mmetoka. Umeona? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba mnafanya kazi hii kwa haki.
nzito.
Ukilipwa kidogo kwa kuonewa, lakini umetumia nguvu nyingi, muda mwingi, akili yako na mwili wako umeuhatarisha na afya yako inahatarishwa, alafu ukalipwa kidogo, maana yake wewe ni mgonjwa unayesubiri ugonjwa huo husika kuugua.
Kwa majina naitwa Shaweji Abdalla Mkumbura, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni. Tupo eneo hili, nimekuja hapa kwa mwaliko wa umoja wa kina mama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, au kwa kifupi ni UWT. UWT wanafanya baraza lao la kawaida. Kwa tumekuja kufungua baraza, lakini pia tumekuja kama chama, tumekuja kuwaunga mkono. Tumezungumza mengi kwenye baraza, lakini kubwa ni kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tumeelekeza kina mama wajipange vizuri kwa ajili ya uchaguzi, waongeze idadi ya wanachama, lakini wafanye kazi, sababu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wetu anafanya mambo mengi na makubwa. Na kwa kweli umoja wa kina mama wana haki ya kuyatambua na kuyasemea yote yaliyofanywa na rais wetu. Kuna miradi mingi Dar es Salaam ipo, hususan wilaya yetu ya Kinondoni, mingi, ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, miundombinu ya barabara na vitu vingi vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni tunampongeza sana rais wetu, amefanya kazi kubwa sana. Na kwa kweli Kinondoni kupitia UWT tuna msemo wetu, sisi tunakwenda na Samia mpaka 2030. Yaani kwetu sisi hatutambui rais mwingine zaidi ya Dr. Samia mpaka 2030.
Pengine labda faida ya wa viongozi wanawake katika jamii kwa ujumla pengine ni ipi labda?
Viongozi wanawake kwa kweli ni walezi, viongozi wanawake ni waoga, viongozi wanawake ni watu wanaojali sana jamii. Kwa hiyo tumepata faida kubwa ya kuwa na rais mwanamke, kwa sababu ni mtu anayetupenda wa Tanzania, na kwa kweli anafanya kazi kubwa ambayo hata wanaume lazima tukiri hawajawahi kufanya. Rais wetu ni mpenda maendeleo mkubwa, na kwa ulezi wake kiukweli ametulea vizuri sana Watanzania.
Naam, tungetaka kufahamu labda malengo na dira ya UWT wilaya ya Kinondoni ni ipi?
Sawa. Umegusia swala la nidhamu ndani, nidhamu ya uongozi, na hili likoje katika wilaya ya Kinondoni?
Hatujasema wilaya ya Kinondoni haina nidhamu, lakini kama kiongozi wa chama kwenye wilaya lazima nisisitize. Katika watu 10 anaweza akatokea mtu mmoja akawa mkorofi, haimaanishi ni taasisi. Kwa hiyo tunahimizana ili tuendelee kujenga nidhamu na heshima. Sisi chama chetu ni chama kikubwa, kikongwe Afrika. Kwa hiyo lazima kionekane kweli chama hiki kina watu ambao wanastahili kuongoza chama hiki kwa ukongwe wake.
Kwa jina naitwa Anna Joseph Luvanda au Mama Kete. Mimi ni mwenyekiti wa UWT wilaya Kinondoni. Kikao chetu cha leo ni kikao cha kawaida cha baraza kwa utaratibu na kwa mujibu wa kanuni za UWT. Tumefanya kikao kwa ajili ya kukumbushana kina mama na kupeana maneno machache hapa na pale kwa ajili ya ustawi wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini ustawi wa jumuiya. Mambo makubwa ambayo leo tunayazungumzia, kwanza ni uchaguzi. Uchaguzi wa 24 25. Akina mama ndio wako mstari wa mbele, ndio wapiganaji namba moja. Kwa hiyo tunapeana nguvu na kupeana utaratibu na maarifa kwa ajili ya ushindi huo mwaka 24 na 25. Lakini pia tunamsaidia mama. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana nchini, ametekeleza miradi vya kutosha, ameleta mashule, ameleta dispensary, ameleta miundombinu ya barabara. Kwa kweli anaridhisha. Ni rais jasiri na anatutia moyo wanawake, kwa sababu mkiwa na rais, mkiwa na baba jasiri au mama jasiri na watoto, mnarithi ujasiri wa baba. Kwa hiyo tuko hapa kwanza kumuunga mkono mama yetu kwa kazi kubwa anayoifanya na kusema kwamba sisi tuko na Mama Samia Suluhu Hassan 25 mpaka 30. Hatuna rais mwingine.
Na pengine dira na malengo ya UWT wilaya ya Kinondoni ni yapi?
Dira ya kwanza ni kushinda. Dira ya kwanza kabisa ni kushinda. Kushinda 2024, 2025. Hiyo ndio dira ya kwanza. Lakini baada ya hapo sasa tuna vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya maendeleo ya jumuiya ya kawaida kama vile ujenzi. Tuna ujenzi wetu wa nyumba moja ya ghorofa, tunangoja tu taratibu zinaendelea. Tuna ufuatiliaji wa viwanja vyetu vingi tu ambavyo viko sehemu sehemu Kinondoni, na tunataka kuweka miradi. Tunafuatilia pia chuo, tunataka kuweka chuo cha VETA. Tuna mambo mengi ambayo tumesimama nayo toka tumefanya uchaguzi, lakini kikubwa kwanza ni ushindi.
Wito wako kwa wana UWT wa Kinondoni?
Wana UWT wa Kinondoni, wito wetu sisi tunasema 2024 CCM lazima ishike hatamu, 2025 CCM lazima ishike hatamu. Akina mama hatulali, hatukai, hatutulii mpaka ushindi tumeupata. Na hiyo ndio itakuwa zawadi ya huyu mama ambaye sasa hivi anatuongoza kama rais wa nchi.
Jina langu naitwa Azia Salim Juma, katibu wa UWT wilaya ya Kinondoni. Na tunashukuru kwamba leo tumefanya kikao chetu cha kikatiba baada ya kuwa tumemaliza swala zima la uchaguzi mwaka jana mpaka ile Disemba tumemaliza chaguzi zote. Tumeanza January, tumefanya vikao vya kawaida vya kamati ya utekelezaji vya kikatiba na vya dharura vingi tu na hata vya baraza, lakini leo ndo kikao cha kwanza cha baraza cha kikanuni kwa hawa watu waliochaguliwa mwaka 2022.
Okay, pengine labda unawaambia nini, ama imekuwa ikisikika sana kwamba wanawake wengi wanakuja UWT kwa lengo la kupata uongozi, hawapo kwa lengo la kufanya kazi, kufanya utendaji wa kazi.
Mimi hilo siliamini sana. Wanawake wapo kwa ajili ya kufanya kazi za UWT. Unajua sisi UWT tunatakiwa kuangalia, kuwasaidia kina mama, kuwasaidia vijana, kuwasaidia watoto. Sisi ndio walezi wa familia. Kwa hiyo humu ndani ya UWT tunapokutana kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Na unakuta watu wengi wanavutiwa kujiunga na UWT kwa sababu wameona nini mnachokifanya kwa ajili ya kusaidia jamii kwa ujumla, kujiinua kiuchumi, mambo ya mikopo kama mlivyosikia kwenye taarifa yangu niliyoisoma. Tumehangaika kuangalia kusaidia wanamama kujiunga kwenye vikundi, kupata mikopo isiyokuwa na riba, na bado tunafuatilia, na baadaye tutakuwa na presentation za CRDB kwa sababu na wao wamekuja na mikopo isiyokuwa na riba ili kina mama waweze kujiinua kiuchumi na waweze kuangalia familia. Kama mlivyosikia, kina mama ndo waangalizi wa familia. Kina baba wengi hamwangalii familia kwa sasa, mko bize na mambo mengine. Familia, watoto wote wanamtegemea mama, hata baba mwenyewe anamtegemea mama. Kwa hiyo lazima tumsaidie mama kujiinua kiuchumi, na hili tukilifanya, kina mama wengi wanavutika na wanaingia UWT, wanafanya kazi za UWT, wanahamasisha wengine, na kama pia mlivyosikia kwenye taarifa, tunatembelea mashule, wengine wakiona vile tunavyokwenda wanajiunga na UWT, na wao wanataka watoe msaada kwa wanafunzi, kwa sababu kuna wanawake wenye vipaji, wenye elimu, wenye vitu vingi tu vya kusaidia jamii, lakini wanashindwa wapite wapi. Lakini through UWT na wakiona vile vitu ambavyo sisi tunavifanya, kwa hiyo na wao wanakuja UWT ili waweze kusaidia jamii, si kwamba wote wanaingia katika kutafuta uongozi.
Na pengine ukiacha masuala ya mikopo, kuna miradi yoyote ambayo mmeibuni kwa ajili ya kuikwamua wanawake kiuchumi?
Hilo si kweli. Kwa kweli sisi UWT kama tulivyosema kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, mimi naingia mwaka jana ilikuwa na viwanja vitatu, lakini mpaka sasa hivi na raha kwamba tumeweza kufanikisha kuongeza viwanja vingine 6, tuna viwanja 9. Na katika hivyo viwanja tunashughulikia kupata hatimiliki. Kiwanja kimoja tu ndo chenye hatimiliki, kimoja kina ofa na vingine ndo hivyo tunashughulikia. Tumekuja na mradi wa kujenga jengo la kitega uchumi ambalo kwenye kiwanja chetu chenye hati Kambangwa Mwananyamala. Kile kiwanja tunalojenga lile jengo chini ghorofa 2 zitakuwa za frame kwa ajili ya biashara, lakini ghorofa zingine zinazofuatia pale kama 6, kwa sababu underground itakuwa ni parking. First floor na second itakuwa ni kwa ajili ya hizo biashara. Inayofuatia mpaka ghorofa 9 kutakuwa na apartments ili tuweze kupangisha watu wenye minimum, yani maisha ya kawaida, waweze kupata mahala pa kuishi. Lakini pia tuna kiwanja kingine Kinondoni na chenyewe tunategemea kufanya mradi kama huo. Lakini tuna kiwanja kiko Msasani na chenyewe tunategemea tuweke kitega uchumi kwa ajili ya biashara. Kiko sehemu nzuri, very potential area, kiko Kimweli. Tunategemea viwanja vingine tulivyonavyo Bunju. Vile viwanja vya Bunju tunataka tujenge hostel panapo majaliwa, kwa sababu vyuo viko kule Bunju, wanafunzi wanahangaika hawana pa kukaa. Ili tuwasaidie waweze kupanga kwenye UWT, tutajipatia na sisi kipato, na kwa sababu bei itakuwa ya kawaida tutajiingizia. Lakini pia kama mlivyosikia, tunataka tujenge, tutengeneze kiwanda kidogo ili wanawake hawa tunaohamasisha wakapata mikopo, tukawapa ujuzi na kadhalika, waweze kupata kiwanda chao kitakachowasaidia kujiingizia kipato. Lakini pia tuna mradi wa kutengeneza chuo cha VETA.
Tumeshaandika mradi wetu, kila kitu kiko tayari. Hivi vitu vingine viwili tayari tunasubiri mkoa na taifa wamalize mchakato wao waturudishe ili sisi tuingie front kwanza kazi yetu. Ni kwamba pale tunataka tutengeneze chuo cha ufundi, tushone uniform, tuna vyerehani havina kazi, tuna kompyuta zina kazi, lakini tunataka tutengeneze kitu kama library ambayo itaitwa information center kwa mtu yeyote. Kama mwakani tuna watu wanagombea serikali za mitaa, mtu anataka kugombea lakini hajui chama kikoje, hajui nini, atakuwa anakuja pale, anaingia library, anasoma, anachimba madini, anapata, alafu ndo aende kugombea. Tunategemea tutasaidia watu wengi, na katika hilo tutakuwa tunaingiza kipato. Huwezi kwenda library bure, lazima utalipa kitu fulani. Kwa hiyo hii tunategemea zitatusaidia wanawake wa Kinondoni tuweze kujikwamua, na kwenye kata zetu tunaendelea kuomba viwanja ili kila kata ije na mradi ambao itafanya.
Wafanyakazi kufanya zaidi ya muda wa kawaida wa sheria, masaa mengi ya kufanya kazi, lakini masaa mengi ya kufanya kazi hayaendani na ujira wanaoupata au fedha inayopatikana.
Saa 2 mpaka saa 2.
Lakini la pili, kutokuwepo kwa mikataba, na mikataba iliyopo ni ile ya upunjifu au unyonyaji. Mkataba wa mwezi mmoja, wengine wanasema endelevu, lakini matakwa ya kimkataba ya maslahi, makubaliano, lakini pia namna ya kupeleka fedha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kuna changamoto. Ulipaji wa mishahara wenyewe pia nao ni changamoto, unaleta maswali. Kupewa hela mkononi na mtu ni mfanyakazi wa mkataba inasababisha kwamba ni rahisi sana mwajiri kukwepa fedha za kodi ya serikali ambayo ni pay as you earn. Ukimpa hela mkononi, unafanya mfanyakazi unaweza kukwepa hela yake ya NSSF. Ukimpa mfanyakazi hela mkononi, lazima tu utakuwa umekwepa kupeleka kwenye mfuko wake wa nini, wa fidia kwa mfanyakazi, kwa sababu natarajia nyinyi ukiumia hapa, serikali yenu imewatengenezea utaratibu, ukiumia kazini unapata kahela kako ambako mwajiri anachangia kila mwezi ili uweze kupata huduma za utengemao. Kama umepata ulemavu labda wa muda utibiwe, kama ni ulemavu wa kudumu upate hela yako itakayokusaidia hata kuanzia kwa biashara au kazi yoyote ambayo itakusababisha upate nini, fedha. Lakini pili, kama imetokea kifo, vile vile ndugu zako watalipwa. Hatuombei hiyo, Mwenyezi Mungu apishirie mbali wala msiumie. Lakini mazingira ya kazi yakiwa hayafai, kuumia kunakuwa waziwazi. Lakini tumeona jambo jingine pia la mfumo wa chakula, utaratibu kwamba chakula mnajilipia wenyewe, lakini gharama ukiangalia unachokipata na haviendani. Tuna amri yetu ya kima cha chini cha mshahara, mishahara lazima isipungue 100,000, na hiyo agizo tumelitoa kwa wafanyakazi na waajiri nchi nzima waielewe. Lazima tuisimamie kima cha chini cha mshahara, na ni agizo la Mheshimiwa Rais na tutafanya hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ya, lakini pia tutatoa adhabu kwenye maeneo ambayo hawajafanya. Afya na usalama mahali pa kazi, vihatarishi vyote, umeweka mashine ovyo ovyo, sehemu nyingine hewa ni changamoto, hakuna hewa ya kutosha, mashine zinazalisha joto la kutosha, kuna mazingira hatari, vifaa mnakatwa hela badala ya wao kutoa buti, lakini pia vifaa vya nini vya kazi, gloves na kadhalika. Sasa huwezi ukafanya hivi ukawafanya Watanzania kuwa kama wanyama au watumwa fulani hivi, unazalisha hela nyingi alafu wewe wao unawaacha kwenye lindi la umaskini, unawaacha kwenye ulemavu au kuwa wagonjwa baadaye wa kudumu. Sasa hivi hapa nani kaka nani hapa anaongea sauti na buruza, amekuwa kama sauti ya mzee.
Ni kweli sauti mpaka imefikia hatua nikisema hawa OSHA, kuna kipindi OSHA walikuja hapa juzi juzi.
Umeona? Kwa hiyo hayo nisikilize kwanza. Kwa hiyo hayo lazima sisi kama serikali tuyafanyie kazi na tunahakikisha, na natambua maeneo mengi ya wawekezaji wetu hapa, sio tu hawa, wapo pia wengine, lakini tunaenda kuchukua hatua kwa baadhi ya watu ili iwe fundisho kwa wengine pia, ili wajue kwamba tunaposema uwekezaji na rais alivyosema tunafungua uwekezaji, dhamira yake njema ni kukuza uchumi wa nchi, kutengeneza maisha yawe bora kwa Watanzania ili upate ujira unaostahili, lakini pia kulinda afya yako na uwekezaji uwe wa tija, tupate uchumi, tuongeze idadi ya ajira, wafanyakazi wawepo wengi wanaopata fursa za ajira, lakini sio ajira za utumwa, ajira za kugandamizwa na kunyonywa, ajira zinazoweza kuzalisha vilema wengi kwa maana ya watu wenye ulemavu wengi, ajira zinazoenda kuzalisha watu watakaopata ulemavu wa kudumu wengi, wagonjwa wengi au vifo vingi, ni hasara kwa taifa. Tutaiua hii nguvu kazi, na ndio maana mnatuona tunakuja na kuhakikisha tunasimamia. Tuna uongozi kuanzia ngazi ya mtaa, kitongoji, kijiji mpaka taifa. Sasa na sisi tunakuja kwenye ngazi ya taifa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa sawa. Haendi sawa sawa, mnatuona tunakuja. Tanzania oye! Mama Samia oye! Vijana oye! Na wewe oye! Lazima tufanye kazi. Ndio agizo la Mheshimiwa Rais tunapofika hivi. Bosi wenu ni nani? Ni Mchina au ni Mtanzania?
Wachina, Wachina, Wachina. Lakini kuja
Mwenye maamuzi ya kuhusu mishahara ni nani? Yupo Mtanzania au Mchina?
mwanasheria.
Anaitwa nani?
Ah, yeye jina lake hatumjui nani, mimi sasa simjui.
Mtanzania?
Ni Mtanzania yeye. Unaona? Kipande kingine kwamba anasema kwamba sisi wametuongezea mshahara kwa sababu rais anasema sekta binafsi tuongezee mshahara, lakini sisi tukipiga mahesabu zile hela tunazopata mshahara hakuna ulioongezeka. Ni kwa kifupi ni hela ni ile ile. Unaona? Hela tunapata ni ndogo sana. Ukija kula
Kuna mtu analipwa chini ya 100,000?
hakuna. Yaani kwa
Wote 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 tunapata chini ya 100,000.
Wote chini ya 100,000.
chini ya 100,000.
Yaani kwamba masaa ambayo tunalipwa hapa hata laki haifiki.
Laki haifiki.
Yaani kwa wiki mtu anachukua shilingi 30,000, 35,000,
Tano.
Na mnatengeneza bidhaa gani na bidhaa gani?
40,000. Kwa sisi kule tunacheza mikeka.
Kule chini kuna mikeka, hapa kuna sehemu tofauti tofauti tofauti.
Mikeka, mifagio.
Kuna Hapa kuna viwanda viwili, kuna chini na juu.
Brashi.
Chini ni mikeka, juu huko ndo kuna bidhaa tofauti tofauti.
Lakini wafanyakazi ni nyie hawa. Unaweza ukaambiwa nenda huku, wewe nenda huku.
Wote na wao.
Tofauti.
Tofauti, yani kwenye mikeka, kiwanda cha juu, kiwanda cha juu. Kwa ila ndio hivyo, sababu kazi tunayofanya ndugu zangu ni kubwa kuliko maslahi tunayopata. Sisi wengine hatujazoea kuiba. Unaona? Sisi tuna kweli unakuja unapata 200 unarudi nyumbani. Sasa kupiga mahesabu unga umepanda bei. Tumefuata bosi na tuongeze.
Mnaingia saa ngapi kazini?
Tunaingia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi.
Na kutoka saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Kila siku.
Kila siku.
Na hakuna likizo.
Likizo ipo, lakini ile likizo yenyewe
Jumamosi, Jumapili sikukuu.
Jumamosi tunaingia kama sikukuu ipo, kama tukiingia ila sikukuu unapata. Ila Jumapili wingi labda tu itokee kazi za ulo utaambiwa Jumapili ingieni kuna kiasi kadhaa. Unaona? Ila tunaingia kuanzia Jumatatu mpaka siku 6 mpaka Jumamosi.
Siku 6.
Hapo kwenye overtime hapo ndio shughuli ipo. Kwani mpaka sasa hivi mtu mtu unalipa overtime hapa, sidhani kama mtu kama atajua kama analipa shilingi ngapi.
Hamna overtime, hata mikataba yenyewe, yani sio mikataba ile official ambayo anatakiwa mtu alipwe kama
Hata time mikataba inabidi siku.
Lakini kuna jambo lingine.
mfanya kazi.
Nasikia hii sauti yangu ni kutokana na athari ya uzalishaji.
Vumbi, hali ya hewa, hewa itoshi, joto.
Vumbi, moshi, Lakini mwisho wa siku kwamba hata bima zenyewe zinazoeleweka kazini hakuna, mwisho wa siku mimi nakufa.
Mikataba mnayo?
Mikataba yenyewe ndio hiyo, mikataba ya mandazi, sio mikataba yenyewe inayoeleweka.
Kuna hela inayoenda labda NSSF, kuna fedha ya WCF unaiona, na mnalipwa benki labda.
Umeona? Kuna kipindi ulikuwepo kwenye mazingira ya benki, sidhani kama kuna watu wanalipwa hivyo, lakini kifupi hakuna.
Hela. Hela unapewa mkononi.
Hela unapewa mkononi. Lakini kingine makato. Makato ambayo tunayakatwa ni makubwa sana. Wastani kwamba mtu analipwa labda 7,500 per day. Lakini ndani ya 7,500 kama hajaja anakatwa 15,000.
Kivipi?
Ndio wao wame assessment hivyo ya kwamba wanakukata hivyo. Haikubaliki kiakili, haikubaliki kimazingira.
Buti, gloves, overall.
Hakuna, kama unavyoniona mimi ndio nipo kazini hivi. Mimi ndio nipo kazini unavyoniona hivi. Manake athari ni kubwa, unaona hizi kama hizi ni athari za moto ambazo kupitia ingekuwa vizuri ndani, kwa sababu ndani ndio mazingira yenyewe yote hapo.
Ngozi. Nimekagua pote humo ndani.
Umeona? Kwa hiyo zile mashine zile zina mtu anaendesha hivi. Ndio anaendesha mashine. Lakini vile vile kwenye masuala ya kiusalama tunajadili wenyewe katika masuala hayo. Sasa haya mazingira sisi mpaka mara nyingine tunajiuliza kweli sisi tuko katika nchi yetu au tupo ugenini? Maana tuelewi.
Lakini nilikuwa nataka niongezee na mimi.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi naitwa Hamisi Saidi Kulinani.
Mimi Saidi Rashid Njayo. Mimi swala la mikataba. Mimi mikataba kusema za kweli bado sijaielewa kwa kifupi. Ipitiwe upya, muangalie kama mmekuja viongozi, mikataba ile basi ipitiwe kama ya halali sawa, ya halali, kama nani basi mfanye marekebisho ili wafanyakazi waweze kuwa nani, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana mkataba lakini mkataba mazingira anayolipwa tofauti na mkataba wake. Unaona? Sawa, huo mkataba unao lakini mazingira anayolipwa ana yani haijulikani huyo ana mkataba au hana. Cha kwanza, cha pili tunakuta mtu kaingia leo kazini, mtu ana miaka 3 lakini hela mnalipwa sawa kama wote 35 35. Haijalishi una miaka 5, haijalishi una mwaka mmoja, haijalishi umeingia sasa hivi, lakini mtalipwa hela wote sawa.
Sawa.
Sasa mimi nataka kujua sasa inakupo, je, inakuwaje vitu kama hivi? Kwa sababu sisi wengine asilimia nyingi wengi hatuna ufahamu. Unaona? Sisi hatuna ufahamu. Ndio maana nani?
Huyu mwenyekiti wetu wa TUICO kwa hapa ndani huyu bwana.
Hatuna ufahamu.
Tumeshampelekea malalamiko kibao, anajitahidi kuwaita hao lakini hawaji. Huyu bwana tunamshushia lawama, lakini ukija ukiangalia kwamba kuna vitu vingine tunamlaumu huyu, lakini ni mwenyekiti wetu hapa ndani.
Huyu mwenyekiti wa TUICO. Na katibu tumeongea naye ndani.